Mkutano huu unawakutanisha katika shamba hilo naibu waziri wa kilimo Hussein Bashe, wanaoshirika pamoja na mwekezaji. Wamekusanyika hapa waume kwa wake ambao ni wanaoshirika kutoka kijiji cha Nkusinde wilayani Hai, wakipaza sauti zao kuhusu mgogoro wa shamba hilo uliodumu kwa miaka 3 sasa. Malalamiko yao ni pamoja na kupuuzwa kwa maagizo ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro yaliyotaka kurejeshwa kwa ekari 200 za ardhi kwa wanachama, pia kusimamishwa kazi kwa maafisa wa ushirika waliosimamia mikataba yenye utata, lakini cha kushangaza bado mamlaka zimewakumbatia.
Kwa hiyo hizo eka, hiyo eka irudi, ndio tutaridhika. Aende apatane na huyo aliyemwita akampa shamba. Sisi tumekataa.
Kwa hiyo James, hukutumia akili uwekeze eka 300 watu 5,000 wafe njaa. Hii si sawasawa. Na nilimwambia James, hii sio serikali ile ya kuhonga. Hii ni serikali iliyosimama.
Mwekezaji katika shamba hilo lenye ukubwa wa ekari 300 anasema alifuata taratibu zote za kukodisha shamba hilo na labda aliingizwa mjini na wajanja wachache.
Tuliingia shambani, mkataba tulisign kuanza nafikiria ni mwezi wa 2 2019. The parties. Tuli reprint, tulipeleka kwenye parties, parties walisign, tulirudisha kwa mrajis. Alafu nafikiria ni December mrajis alisign, bas.
Baada ya kusikiliza pande zote mbili, naibu waziri akatoa maamuzi.
Both party should respect maamuzi ya mkuu wa mkoa, la kwanza. Sawa? Mkurugenzi, tuma afisa ardhi wako aje apime ekari 100 ziwekwe demarcation.
Kisha akatoa maagizo kwa mamlaka za ushirika kuepusha migogoro.
Nataka achukue mikataba yote ya wawekezaji walioko katika shamba hili. Sawa? Mrajisi, muipitie hiyo mikataba, muiangalie mkishirikiana na ofisi ya wilaya.
Shamba la Mkufi ni miongoni mwa mashamba makubwa yanayomilikiwa na wanaoshirika mkoani Kilimanjaro na ambayo yamekuwa katika harakati za kutafutiwa wabia ili kuyaendeleza kukidhi mahitaji ya wanachama. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Hai.